Mimi ninamshukuru Mungu, nimekutana hapa na mtumishi wa Mungu, maana mimi ninaitwa, jina langu ni Andrea Simon Kariuki, na kwa kuwa niko na mtumishi wa Mungu hapa ambaye amemtumikia Mungu kwa wakati mrefu, ni vizuri pia akajitambulisha na akatuambia kwamba yeye amemtumikia Mungu kwa wakati gani. Karibu.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Kama ulivyotangulia kusema, kweli mimi ni mtumishi wa Mungu ambaye nimemtumikia Mungu takriban ya miaka 15 na kuendelea nikiwa ndani ya utumishi wa Mungu. Nimtumikia Mungu katika viwango tofauti tofauti na katika hatua tofauti tofauti, lakini hadi mpaka sasa hivi nimekuwa katika level ya kuchunga kwa maana ya uchungaji. Nafikiri hiyo hatua ndo nimekuwa nayo. Kwa majina yangu,
Ndio,
nafahamika ni mtumishi wa Mungu Mchungaji Gidion Hatari Manyilizu. Ni mwenyeji wa Sengerema, kijiji cha Kijiweni, Chifunfu, Mwanza. Ndiko niko huko. Nafikiri kwa utangulizi ni hivyo.
ndio mtumishi wa Mungu Gidion.
Na,
Umesema karibu takribani miaka 10 na 15 unamtumikia Mungu kwa hatua tofauti tofauti, lakini hii hatua labda ya mwisho unaweza kutuambia ulikuwa unachunga kanisa gani?
na 15. Na, na Nikianza na historia fupi kwa maana ya hatua za utumishi. Mungu aliniita, Mungu aliponiita aliniita kwenye kanisa moja la AICT, kwa maana ya Africa Inland Church. Mungu akaniita huko. Nimekaa na kanisa hilo ndani ya miaka kama 10 hivi. Ninahudumu katika hatua tofauti tofauti, hatua mbalimbali.
Hatua mbalimbali Gidion, mpaka ukawa mchungaji.
Hapana, mwisho wa siku sasa nafikiri kwa mpango ya Mungu yeye mwenyewe aliniondoa kwenye kanisa hilo la AIC, kaniondoa nikawa nipo nikatulia kwanza, kwa sababu Mungu aliponiondoa kulingana na jinsi kanisa hilo ambavyo nilivyokuwa nimelishiba, na nimelibeba kama yani ndo nyumbani, kila kitu, akili yangu yote ilikuwa nilitokea kama vile kupata mshtuko, nilipata kama mshtuko fulani hivi baada ya kutoka kwenye kanisa hilo, umeona.
Sawa, ndio, baada ya kutoka kazini. Sawa sawa,
Nafikiri huo mshtuko ulinifanya nitulie kwanza nyumbani.
ukatulia nyumbani kwa kipindi kirefu kidogo.
Nikatulia nyumbani kwa kipindi. Mwisho wa siku nikaja nikajiunga na kanisa moja, lipo sitalitaja, lipo hapa Kijiweni.
Ndio,
Baadaye nilitumika na hilo kanisa. Mwisho wa siku kuna vitu fulani fulani naweza kusema kwamba ni mpango wa Mungu.
amen.
Mungu alinitoa tena kwenye hilo kanisa. Mwisho wa siku nikakaa katika hali ya kukaa. Sasa vile vitu ambavyo nilivyokutana navyo AIC vikanitoa, na nilipoenda kwenye kanisa ile la pili tena nikaenda nikakutana na vitu kama vile vile vinavyofanana. Sasa kwangu mimi ikaonekana kama vile vile vitu vinaleta kama sintofahamu na changamoto fulani.
Sawa sawa, au kubadilika
Mwisho wa siku nikamwambia Mungu, kaanza maombi kumuuliza Mungu, sasa Mungu, wewe uliniita, na kama uliniita na hadi mpaka nimefikia kiwango hiki ambacho nimekuwa nacho, kwa sababu kanisa la AICT nilifikia hadi mpaka kiwango cha kulichunga kanisa la AIC. Umeona, kuna kipindi nikiwa mzee wa kanisa huwa kunatokea wainjilisti. Makanisa ya AICT kwa maana ya Rock Church huwa yanaongozwa na wainjilisti. Wainjilisti huwa inatokea wanaenda kusomea uchungaji. Sasa wanapoenda kusomea uchungaji, kanisa linakaa mikono mwa wazee wa kanisa.
mwa mzee
Sasa mimi ndo nilikabidhiwa kanisa, nikalishika, nikaliongoza kanisa kubwa la watu takriban 400 na Nilichunga kanisa.
kushika kanisa.
Kwa hiyo lile kanisa la AIC lilijaa, yani lilikuwa limejaa ndani.
Mm. Mm. Mm.
Sasa tafulani ilipokuja kutokea tafulani, kwa maana ya nilipotoka sasa huko, ikabidi nianze kumuuliza Mungu. Sasa wewe Mungu, kama hadi mpaka unifikisha level hivyo, level hizo mpaka za kuchunga na kanisa na nini hivi, sasa pengine una mpango na mimi wa kutumikia.
Mm.
Sasa kwa nini nisikutumikie sasa mimi kama mimi, kwa maana ya kuchunga?
Mm.
Umeona?
Mm.
Nikiwa katika tafakari hiyo kweli nilisikia hiyo wito.
Wito. Sawa.
Nilianza hatua, nikaanzisha kanisa. Kanisa nilianzisha. Sasa hilo kanisa sikulianzisha chini ya uongozi wa kanisa, kwa maana ya kanisa la kulelewa.
Mm. Mm.
Sasa mimi nikawa namuuliza Mungu, Mungu wewe ndo utakayenipa kanisa ambalo nitakalojiunga nalo.
Ndio. Mm.
Umeona, askofu wangu nitampata huko huko.
Mm.
Lakini nikiwa naendelea na kuchunga kanisa la watu walipokea huduma.
Ndio.
Nikiwa naendelea na kumuuliza Mungu, Mungu askofu wangu nampata wapi? Mungu amenyamaza.
Mungu akawa amenyamaza.
Mungu akanyamaza.
Mtazamaji na msikilizaji unatupata hapa, tuko katika kituo cha Mnazi Mmoja katika mahubiri ambayo yanaendelea hapa, na leo ni siku ya Jumamosi tukiwa na mchungaji Gidion ambaye alikuwa ni mchungaji akichunga kanisa ambalo kwa sasa anatupatia taarifa ya kwamba akaondoka katika kanisa hilo, lakini amechagua mahali ambapo atakayemwabudu Mungu. Mchungaji Gidion, labda baada tu ya kuondoka katika kanisa hilo, mtazamo wako mkubwa wa kumtumikia Mungu katika ngazi ile ambayo unafikiri utamtumikia kwa ngazi ya kuchunga, na sasa wito wako ulipokuja ukaamua kuchukua hatua zipi, Pastor?
Na wito wangu ulipokuja kwenye hilo kanisa ambalo nilikuwa nikichunga, nikiwa katika hali ya kumuuliza Mungu kwamba Mungu, napata wapi askofu ili niendelee na hili kanisa ambalo ninalolichunga.
Ndio. Sawa.
Mungu akanyamaza. Lakini nikawa na mfumo fulani.
Ndio.
Nikawa na mfumo wa kuwa namuuliza Mungu kwa habari ya makanisa tofauti tofauti, kwamba pengine askofu wangu Mungu labda yuko kanisa fulani, nataja majina.
Sawa. Sawa. Mm.
Pengine askofu wangu labda yuko kanisa fulani, nataja majina, nataja majina makanisa yote.
Mm.
Sasa nilipokuwa nikitaja kanisa la Sabato,
Ndio.
ninasikia connection kwenye ulimwengu wa huwa kuna mawasiliano fulani hivi, unaona.
Amen. Wa roho. Mm, mm, mm.
Lakini kanisa la Sabato ni kanisa ambalo sikuwahi kulifikiria, sikuwahi kulifikiria kwenye maisha yangu ya kumfahamu Mungu kwamba naweza nikalisogelea kwanza, hata tu kulisogelea hilo kanisa, hata wakati mwingine hata kusali kwenye hilo kanisa sikuwahi kufikiria.
Usali. Mm.
Na kwa nini sikuwahi kufikiria kushirikiana na hilo kanisa la Sabato? Ni kwa sababu tu ya misingi ile ambayo nilijengewa, kwa sababu ya mafundisho yale ambayo tulijengewa ile wakati tunakutana na wokovu, tulianza kuelezwa habari ya Sabato, Sabato si kanisa, misingi yake si nini, yani vitu vingi ambavyo nilifundishwa.
Iliyomo. Mm.
Kwa hiyo kanisa la Sabato nililijua kana kwamba yani ni kanisa la waliopotea.
Ukawa umelichukia.
Unaona? Kwa hiyo sikutegemea, lakini nikiwa katika hali ya kumhoji Mungu, namuuliza Mungu sana nipe askofu. Nikiwa nataja makanisa, nikifika kwenye kanisa la Sabato ninapolitaja nasikia
Muunganiko.
mawasiliano fulani.
Mm.
Nikiondoka kwenye kanisa naendelea kutaja makanisa mengine kimya kimya, lakini nikifika kwenye Sabato, kanisa la Sabato, nasikia mawasiliano fulani.
Mm. Mawasiliano.
Huwa kuna mawasiliano.
Mm.
Watumishi wa Mungu mnaonitazama na kunisikiliza, pengine tunachokiongea,
Mm. Mm.
nafikiri mnanielewa. Huwa unapokuwa mtumishi katika viwango vya level fulani, huwa kuna mazungumzo, yani huwa kuna ushirika, huwa kuna ushirika baina ya maisha ya mtumishi wa Mungu na Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Huwa kuna ushirika, huwa kuna mazungumzo, huwa kuna maelekezo, huwa tunaelekezana kabisa kwamba hili mtumishi wa Mungu usifanye, Mungu anakwambia.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nafikiri ndicho ninachomaanisha.
Mm.
Mungu ndicho alichokuwa akinifanyia kwa habari ya kuniunganisha mimi na Sabato. Ndio maana sasa toka sasa nilipoanza kupata hiyo hali, nikaanza sasa kujua kwamba hivi kumbe katika Sabato tena na penyewe kuna kitu. Umeona?
Ukashituka.
Nikashtuka sasa.
Mm.
Sasa ndo nikaanza kukifanyia kazi sasa hicho kitu. Ikabidi sasa ni stick hapo, nijikite hapo kwenye Sabato.
Mm.
Kumuuliza Mungu Sabato. Nilivyoendelea kujikita hapo kwenye Sabato. Sasa yani mzizimo sasa, ukawa ni mzizimo sasa, ukawa ni mzizimo katika roho.
Ni kana kwamba kuna sauti ambayo inakuambia hapa ulipofika ndio penyewe na hutakiwi kutoka milele zote.
Ndiyo hapo hapo sasa. Ni kama ile sauti ambayo inayoeleza habari za Musa wakati wanakutana na Mungu kwenye kile kijiti.
Ndio kwenye, ndio
Yes. Hapa ni Musa, hapa ni mahala patakatifu, vua viatu vyako.
mahali patakatifu, vua viatu vyako haraka.
Umeona?
Mm.
Hiyo habari ndio nilikutana nayo mimi sasa. Hakikuwa kitendo cha kiurahisi mimi kujiunga na kanisa hili la Sabato.
Ndio kanisa hili
Na kwa habari tu ya kwa akili ya kawaida, mimi nilikuwa nimejitosheleza kwenye kanisa langu kwa sababu washirika walikuwepo tu wengi na vyombo ninavyo, vya kuende setting kabisa iko vizuri, full system, umeona, viti kila kitu, umeona.
unavyo vya kuendeshea ibada. Mm. Full system. Mm. Mm. Mm.
Kiuhalisia, kiujumla, nafikiri sasa toka nilipokutana hiyo hali ndo nimeendelea sasa kuendelea, nilichukua hatua nikaenda sasa nikajiunga na kanisa la Wasabato Kijiweni, umeona.
Mm. Mm. Amen. Mtazamaji na msikilizaji ambaye unafuatilia shuhuda hizi za mchungaji Gidion ambaye ametoka katika dhehebu lile alilolitaja na sasa tayari amechukua uamuzi wa kuingia katika dhehebu la Waadventista wa Sabato. Mimi ambayo ninaongea nanyi ni mwinjilisti Mlei Andrea Simon Kariuki ambaye ushirika wangu huko Mwanza katika kanisa la Nyakaako, na katika maeneo haya tuko katika mkutano wa neno la Mungu. Na mchungaji huyu ninahitaji kumuuliza swali hili. Pasta, sasa hivi kwa kuwa umeamua kuja katika kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni mzima, na katika kanisa hili pasta, uko tayari kubatizwa?
In short nafikiri siwezi nikabishana na Mungu.
Amen.
Siwezi nikabishana na Mungu kwa sababu mimi hadi mpaka hatua hizi za kuwepo mimi kwenye kanisa hili la Sabato sio akili zangu wala utashi wangu.
Ubarikiwe. Ndio. Ni Bwana.
Mimi kwa akili zangu sikutegemea wala kutarajia, kama nilivyokueleza, sikuwahi kufikiria. Lakini hadi mpaka sasa hivi nina amani kabisa kuwepo katika kanisa hili la Sabato.
Amen. Kanisa hili. Mtazamaji na msikilizaji, mchungaji Gidion huenda katika mahubiri haya ambayo ni Nyayo za Matumaini ambayo yanaendelea na mlipuko wa mahubiri yaliyoko katika jimbo la NGBF, maisha ya mchungaji Gidion anahitaji kuyawekeza kwa Bwana. Na sio hivyo tu, mchungaji Gidion ana familia yake na ana familia kubwa, na tumeshuhudia ya kwamba katika familia yake wako wengine watatoa maisha yao. Mungu akubariki sana ambaye unayefuatilia shuhuda hizi na mchungaji huyu, endelea kumuombea huko katika vituo vyenu, endelea kumuombea, maana kwa kuwa amekubali kuingia katika hatua hizi muhimu za kukutana na Yesu anaporudi mara ya pili, basi yeye unapomwombea aweze pia kupeleka shuhuda hizi kwa watu wengine wapate kumuona Yesu. Na tunatamani mchungaji huyu asiishie tu katika hilo, Mungu amsaidie siku moja aweze kuwa ni mchungaji katika kanisa la Waadventista wa Sabato. Mungu awabariki, awabariki. Karibuni tena katika shuhuda zitakazotokea na kuendelea katika mahubiri haya ya Nyayo za Matumaini katika kijiji cha Mnazi Mmoja. Karibuni sana.
Asante mtumishi wa Mungu, kabla hatujafikia hitimisho, mimi nafikiri hoja ya msingi sana, Mungu ana kusudi na mimi,
Na wewe. Amen.
na usipofanya kusudi la Mungu
Ndio.
kuna madhara makubwa kwa wale ambao Waliitwa na Mungu na wasifanye kusudi la Mungu, wakakaidi.
Kweli. Wakagaidi, wakakaidi.
Sasa mimi nafikiri ninachohitaji sana, kama kutakuwa na namna moja ama nyingine au uwezekano wa namna moja ama nyingine, ninahitaji sana kujifunza sana hii Sabato ni nini, Sabato ni nani,
Amen. Sabato ni nani?
nimjue Sabato ni nani na Sabato ni nini,
Amen.
ili kusudi nifanye kazi ya huyu Sabato
Amina. Amina.
ambaye nimekutana naye kwenye wakati wa maombi.
Amina.
Umeona? Kwa hiyo kwa sababu hii ni habari ambayo itakutana na watu tofauti tofauti na watu mbalimbali.
Ndio.
Naweza tu wakati mwingine hata nikatoa hata nani contact number zangu za simu. Pengine mtu anaweza akawa na namna moja ama nyingine ya kunishauri.
Kufuatilia na kushauri.
Umeona, labda mtu yuko kwingineko au mbali wapi. Namba yangu ya simu nafikiri naomba sasa nitaje, ni 0788 970 290.
Taje. Unaweza kuirudia?
Tarudia tena 0788 970 290. Hiyo namba iko hewani muda wote, masaa yote. Mtu tu labda pengine asipige kwa namna ya labda mambo mengine tofauti na mambo ya utukufu wa Mungu.
Amen.
Hiyo ni tahadhari sana, nipigie kwenye mambo ya msingi. Niko tayari, tutazungumza na tutashauriana, tutaelekezana na Mungu mwisho wa siku atatukuzwa sana.
Amen.
Asante, asante, nashukuru sana mtumishi.
Oh, mwisho ni kwamba mchungaji Gidion ya kwenye kituo ambacho kinaendelea Mnazi Mmoja, lakini pia kuna kituo ambacho vyombo vyake vile ambavyo alivyokuwa akimwabudu Mungu wake katika kipindi kabla hajaja katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato amevitoa na viko katika kituoni vikiendelea kumhubiri Mungu pale Ruchanga Kijiweni.
Naam.
Kwa namna hiyo tunaendelea kumwombea mchungaji Gidion kwa moyo wake huo, ameamua kumtangaza Bwana. Kwa hiyo vyombo vya kanisa lile ambalo alilokuwa anahubiri sasa vimekuwa ni vyombo vya Bwana.
Amina.
Mungu atukuzwe sana.
Nimetoa vyombo vyangu vyote vya mziki, viko vinafanya kazi pale, lakini nimetoa viti vyangu pia viko vinafanya kazi ya Mungu pale Luchanga, lakini pia nimetoa na makavelo.
Amen. Amen.
Makavelo mengi yako pale yanafanya kazi ya Mungu.
Mungu akubariki.
Kwa hiyo nafikiri hoja ya msingi, kitu ambacho pengine naweza nikakizungumza, tukaeni katika hali ya kumtumikia Mungu.
Amina.
Tusikae katika hali ya mawazo ya kibinadamu na tafakari za kibinadamu. Sisi tu mali ya Mungu, na Mungu yeye mwenyewe anaweza akamtumia mwanadamu wake sawasawa na anavyopenda yeye Mungu.
Amen.
Kwa hiyo hakuna mwanadamu mwenye yeye mwenyewe kama yeye. Kwa hiyo lolote linalotokea hapa duniani, yote yanayotokea hasa zaidi yaliyo na ya utukufu wa Mungu, nafikiri yote yanaratibiwa na Mungu mwenyewe ambaye mwenye watu wake.
Amina. Amina.
Mungu atubariki sana na barikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amina.
Asante na kukaribisha sana hata kwenye familia yangu.
Amina.
Niko na mama, niko na watoto 11.
Una watoto 10.
Nina watoto 11.
Ubarikiwe sana.
Tuko kama familia hiyo. Mungu ambaye ametusaidia. Asante sana.